Yes, kutokea siku ya tarehe 28 siku ya Jumamosi, kwa wakazi wa mikoani watakuwa wameweza kuenjoy sana kutokana na kwa upande wa Mtwara kule waliweza kupata bahati ya kuwa na show nzuri kabisa ambayo ilitoka kwa mtu mzima Harmonize, ilikuwa inajulikana kama Ushamba Live in Mtwara. Lakini other side nazungumzia Kahama, waliweza kupata show nzuri kutoka kwa Diamond, namaanisha Wasafi Tour, waliweza kufanya show yao kubwa pale wakiungana na Wasafi kutoka kwenye record label ya Wasafi wakiwemo Rayvanny, Mbosso, Lavalava, lakini pia na wasanii kutokea nje ya record label ya Wasafi. Lakini speaking of Mtwara na Ngwanda, sijaona pale kwenye Ushamba Live in Mtwara. Bwana Harmonize, stories zilikuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii, clip tumeweza kuziona nyingi bwana Harmonize akiweza kudondoka, lakini wanaita wenyewe ajali kazini. Lakini kikubwa aliweza kufanya mahojiano na waandishi wa habari baada ya kumaliza show yake ambayo ilifanyika siku hiyo ya tarehe 28 Jumamosi pale Nangwanda sijaona. Lakini kitu kikubwa aliweza kuzungumzia kuhusiana na tuzo za nchini Tanzania, anatamani zirudi tena kama zilikuwa zinaweza kufanyika miaka iliyopita. Kutokana na mwandishi aliweza kumuuliza swali, kwa nini haonekani kwenye tuzo kama tunavyoweza kuona wasanii wengine na hata kuzichukua hizo tuzo mara kwa mara. Harmonize aliweza kutoa majibu yake na kusema kwamba anatamani tuzo zile zilizokuwa zinafanyika hapa ndani nchini Tanzania ziweze kurudi tena. Mimi nataka nikupe nafasi hii kwenda kumsikiliza ni majibu gani ambayo aliweza kutoa. Lakini other side ameweza kusema kwamba baada ya kufanya show Mtwara anaenda kufanya maajabu na show kubwa tena Kahama. Sasa watu wanaweza kujiuliza na collect dot kwamba kwa nini ametoka Mtwara aelekee Kahama ambapo kule Diamond alikuwa anaweza kufanya. Mashabiki wengi sana wameweza kudondoka kwa mapovu yao mengine mengine kwa mitandaoni, lakini hem tumsikilize kwa nini ametaka Tanzania zile awards hapa zilikuwa zinataka zifanyike hapa zirudi tena.
Nomination za tuzo gani hujaniona? Labda Grammy. Niambie nomination. Na Grammy haziendeki kirahisi. Grammy hazitaki maneno maneno, zinataka kazi. Nomination za tuzo gani wewe niambie?
Kumekuwa kuna hizo story.
Ah, usiwapandikize watu. Nomination gani? AFRIMMA sipo. USA sipo. MTV bado zinafanyika March. Tuzo gani ambazo sipo nomination?
Watu wana labda inakuumiza.
Labda Grammy.
Okay, sawa.
Afrika mzima ni Burna Boy na Wizkid basi. But mi napenda, sielewi, lakini mtazamo wangu uko tofauti kidogo. I will like Tanzanian Music Award, no outside of the country, kwa sababu trust me, Nigeria wapigi nyimbo za Tanzania. How watajuaje kwamba Harmonize ndo msanii mkali sasa hivi? They don't play our music. Sio kwa ubaya, our sound is a little Indian. That's not bad. Wenzetu wakienda wenzetu ngoma zao ni zile kilinkili, ushaelewa wana dance, lakini ngoma yetu, muziki wetu sisi special ni taratibu. Ngoma zetu za kubembeleza. Utawapiga ma DJ ukiwaambia leo eti wapige ngoma ya uambie eti Nigeria wakae klabu wapige ngoma ya Ibraah ambayo inaitwa Nimekubali. Ni uongo. Huu ni mziki ambao sisi wa East Africa ambao tunaelewa Kiswahili tukisikiliza tuna enjoy na tunapenda. Watoto wa kike wanajipost kama wanavyojipost ngoma za Ibraah na vitu kama hivyo. Hawezi kuacha kupiga Maserati wapige Nimekubali ya Ibraah. Kuna ngoma za Ibraah ambazo wanaweza kufanya, wanaweza wakapiga. So means that ukifuata kiuhalisia Ibraah ni msanii mkali Tanzania sasa hivi. So they cannot nominate Ibraah kwa sababu hawaelewi anaimba nini, hawaelewi kind of muziki wake. So mimi for my opinion nitakwambia kwamba I really wish na natamani tuzo za Tanzania ziwepo, kwa sababu atakaye jaji anajua sasa hivi kwamba ngoma bora sasa hivi ni Ushamba. Wa nje utamdanganya, utamwonyesha sio viewers, waambia nini au utamdanganya, lakini ziwe hapa Tanzania. Mashabiki wawe na vote, mtu wa Kahama vote, mtu wa siu Iringa vote, mtu wa Mtwara vote, mtu si wa Dodoma, mtu wa Kigoma, Arusha vote, kwa sababu ndo wanajua kitu gani kina hit mtaani, wanajua msanii gani kuanzia 2019 2020 ana hit songs nyingi. Bro, albamu yangu mimi nikipiga hapo uwanjani nadhani umejionea. Kila ngoma inaguswa watu wanaimba. Na hapa tuko Mtwara na ngoma nyingi za Kiingereza. Means kwamba I have a lot of hit songs. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio upeo wangu, sio kwamba mimi najua sana. I have a lot hit songs. Ni Ainishtui imetoka mwaka huu, Jeshi imetoka mwaka huu, Huja Nikomoa imetoka mwaka huu. Hizo zote ni hit song. Ushamba imetoka mwaka huu, albamu imetoka mwaka huu. Kwa mimi kwenye huu mwaka na hit song zaidi ya 20. Nitajie msanii mwingine ana hit song 20, nimemaliza interview kwa mwaka.